Wakihudhuria misa katika kanisa la AIPCA Bahati hapa jijini Nairobi, viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Gavana Johnson Sakaja wameitaka Azimio ibadilishe mawazo kuhusu maandamano yaliyoratibiwa kufanyika siku tatu.
Tutafanya juu chini pamoja na rais wetu ambaye ako na hekima na tunazungumza. That cycle of maandamano will end. Ile mnaogopa itafanyika Wednesday, haitafanyika. Ile mnaogopa itafanyika Thursday, haitafanyika. Biashara zenu zitaendelea. We will protect the people of Nairobi.
Me, I don't believe polisi yetu wameshindwa kufanya. Wacha wale wanafikiria ati polisi wameshindwa wakuje Wednesday. Hawajashindwa.
There shall be needed a time when we shall step up as people of good faith, because we are told things don't go wrong because bad people are doing bad things. Things go wrong when good people do not do the right things.
Wanatumia zile njia ambazo hazifai kwa manufaa yao. Tumejaribu mazungumzo, wamekataa. Sitaki kusema mengi. Kiongozi saa ingine atoboi siri yake.
Viongozi hao badala yake wamemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga atumie mbinu nyingine kuishinikiza serikali kuangazia matakwa yake, huku akitoa wito kwa vijana kutotumiwa kisiasa.
Because I used to be an evangelist, to ask Raila Odinga that there is one moment, bado kuna nafasi ya siku 2, ufikirie, uombe kama unaomba Mungu, upige magoti na useme nimetubu dhambi zangu, ili Wednesday ikuwe ni siku ya mabadiliko.
Hii mambo ya maandamano is a political issue. The solution is political issue. The solution is politics.
Sasa kutoka next week waambiwa Nairobi si ya Sakaja, Nairobi si ya Dr. William Samoei Ruto, Nairobi ni sisi, ni yetu sisi wote, na tutaungana sisi wote tuchunge mali ya wananchi.
An eye for an eye, we will all lose our sight. Mnakumbuka 2007 vile ilikuwa. Hii weekend hii nimezika sasa mtu wa 10. Hata kama walikuwa wamejipeleka mahali mbaya, hao sio adui zetu. Ni watoto wetu ambao wamepotoshwa.
Gavana Sakaja ameelezea hofu yake kuwa ushuru wa kaunti unadorora ukitishia maendeleo na hata utoaji wa huduma kwa wakazi wa Nairobi.
So a loss of around, if I estimate, maybe around 50 or 60 million shillings is a big loss. That is a market that I could have built. That is maybe 3 kilometers of roads that we could have done. And so we can't afford this to go on, and we can't afford this cycle.
Katika mkutano na wabunge wa Kenya Kwanza hapo jana, Rais William Ruto aliwataka wawe na mbinu za kuzima maandamano mashinani.
We know the police are doing their best, but this is being done by politicians. And the best way to meet a politician is to meet through politics.
Hata hivyo, seneta wa Migori Eddy Oketch amelaani vikali vitisho dhidi ya kinara wa Azimio Raila Odinga.
We will be in the forefront even before Raila goes, because we believe in that philosophy and we believe that a country is run best when you consult with the people and when you are sensitive to their plights and their problems.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.